Simba yupo na nani?
Mbeya.
Mbeya.
Kesho hiyo saa 8 mchana.
Wewe. Wala roho mbaya.
Kesho si ni Jumatano?
8 mchana hiyo.
8 mchana hapo.
Jumatano afu 8 mchana hiyo.
Mimi naona hapa kupitia Azam TV.
Kazi ipo hiyo.
Ndio.
Juni 17 hiyo.
Ndio. Uko naweka sawa tu mambo.
Jumatano.
8 mchana hiyo.
Na ndio maana umeuita mchezo wa kihistoria kwako.
Saa 8 mchana. Hivi yule Mbeya City ipo kwenye hali mbaya?
Yeah, yupo kwenye hali mbaya of course.
Anataka alama tatu
Mbeya City ipo katika nafasi ya 14 na michezo 26 tayari, lakini alama 25.
Yupo kwenye eneo la playoff.
Playoff.
Playoff. Kwa hiyo hata Pacha pia anamsaidia Pacha.
Sana.
Pacha manake atakuwa amemfikia na Mungu hapo.
Pacha yani ina maana sana kwao.
Ya, leo tumemalizia Yanga leo. Leo mbaya tu leo hapa. Saa 8 hiyo tena. Chama ataweza kucheza jua kali, Chama jua kali anaweza kacheza.
Lakini Mbeya hali ya hewa si nzuri.
Kapumzishwa juzi.
Hali ya hewa inaruhusu.
Kuna kibaridi fulani.
Saa 8? Hiyo sehemu za baridi mida kama hiyo ndio watu kuna joto kidogo at least.
Sasa sio sawa na huku.
8 mchana. Mbona sababu haitaki 8 mchana? Baki nyonge msaba.
Nasemaje inakuwa sio sawa na huku, yani joto lake ndio unasema wewe.
Mimi simeenda juzi tu Mbeya hapo. Hiyo ninachoma kama
Maana Msabana operate chini chini.
Ila hii ni mchana hii. Mwakani watu wanapigwa sana ni mchana.
Sasa hivi kwa sababu ya kombe la dunia tu.
Hii kama testa hii.
Nisikilize bwana, watu si wanaanzaga. Yaani watu wajaribu tu, wafanangalia Watu
Kumbe inawezekana.
wakiona hamna milio.
Nchi hii ilivyo, watu wanajaribu tatizo, afu wanasikilizia mlio. Wakiona silence, wana umependa hao. Na kuthibitishia mwakani msimu ujao unayokuja 8 mchana hii.
Hata mwaka huu 8 mchana watu si wametwanga, lakini kina Costi na Fontaine huko.
Ele, wewe unaposema watu uelewe bwana wewe. Au je kusikia ile imetokea ajali huko wapi huko Morogoro? Watu 8 na Masai mmoja. Wewe elewi hivyo vitu.